Alafu Saada na Fei wako wapi? Mbona siwaoni? Yaani takriban miezi 6 tangu niondoke kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye narudi nyumbani leo hii eti nakuja kukuta nyumba imekuwa na siri za ajabu. Maana yake ni nini?
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada.
Kuna shida gani?
Sasa papa, yani hata hujaniandaa.
Jamani. Sasa ndo nilikuwa nakuandaa hivi. Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nikuandaaje sasa?
Kaa hapa kwanza.
Wewe. Mbona upokee simu?
Baby, achana naye, msumbufu tu.
Eti msumbufu. Ina maana mtu kama ni msumbufu na achaje kupokea simu yake na kumwelekeza aache kukusumbua? Wewe uone kama tunakatana mudi? Ina maana binamu yako anakupigia simu saa 6 usiku?
Umeshasema binamu yangu. Yaani ningepokea tu simu yake, angeanza utani mpaka kuna kucha.
Ah, I'm so sorry. Dopa. Shemeji. Samahani sana kama nitakuwa nimewaharibia. Maana sikujua kama mko hapa. Dopa. Mimi niko nje hapo. Ukimaliza mambo yako utanistua basi mimi nije kulala. Okay?
Baby, I'm so sorry. Tafadhali usinifikirie vibaya, ni shetani tu alinipitia.
Shetani? Ina maana shetani ndo alikutuma kwa tembea na rafiki yangu, sio?
Hapana. Haya yote nafanya kwa ajili yako, kwa sababu unahitaji kiasi cha pesa. Na yule rafiki yako mimi simpendi, namtumia tu ili anipe hiyo pesa.
Sikia nikwambie wewe mwanamke. Matatizo yangu mimi usisababisha kaleta matatizo mengine. Unajua fika sasa hivi ni usiku sana. Na kupigia simu zangu ushike. Nikaona anyway sio mbaya. Na kuja kwenye chumba chako na kuangalia haupo. Narudi kulala kwenye chumba chetu na kukuta upo na rafiki yangu. Tena mnafanya ujinga. Hii maana yake nini? Saada, mbona nilikuamini? Na kwa nini unataka kunigombanisha mimi na rafiki yangu? Siongea na wewe. Saada, sitaki mazoea. Kuanzia leo hii sitaki nikuone tena kwenye kile chumba. Siku nikija kukuona kwenye kile chumba, utakuja kugundua upande wangu wa pili uko wapi. Hapo nadhani umenipata.
Saada, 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 Saada. Nalia gizani, hakuna anayesikia. Saada, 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 Saada.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you.
Dada,
Niambie.
kuna kitu kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Kitu gani hicho?
Kwa nini Dopa na Jowafaza wote wananitaka? Alafu wote wananitaka kwa wakati tofauti tofauti. Alafu cha ajabu wananilazimisha. Mimi hata sielewi nifanye nini.
Kukulazimisha? Na kwa nini wakulazimisha?
Mimi sijui. Labda kwa sababu wao ndo wamiliki wa hii nyumba. Maana kila nikiwakatalia wananiambia nikumbuke naishi wapi.
Saada mdogo wangu, hii sio sawa kabisa. Mapenzi ya kulazimishana ni sawasawa na mateso. Kama ni hivyo, ni bora wakatae wote. Au kati yao kuna mmoja unampenda.
I need you, even if you're somebody else's now. I need you, and I don't know how to stop. I still check your last seen time, like maybe you'll text me by mistake. I still drive past your street even though I know you moved away. I talk to God about you like he's still mine.
Jofasa, jana kidogo waharibu mambo mzee.
Kaka, hauna haja ya kunilaumu. Shida yako wewe hujanipanga mapema. Na siku nyingine kwenye mipango kama hii, wewe unanipanga mapema. Na vipi labda ulifanikiwa kumtumia?
Sijafanikiwa kaka. Yule mtoto anajielewa hatari yani. Huwezi amini muda ule ule wewe unatoka tu. Na yeye alikufuata nyuma nyuma spidi sana.
Unajua kipindi anatoka mimi nilikuwa namsubiri pale nje. Huwezi amini Dopa, kwa nilichomfanyia sidhani kama ataustukia huu mchezo.
Saada, Saada.
Umetisha sana Jofaza. Ndio maana huwa nakukubali sana kwenye hii michezo.
Sasa unajua ni Dopa, kwa nini usingeacha mimi nianze kumtumia huyu binti kisha wewe ndio ufuate? Sijui utakuwa unaonaje ushauri wangu.
Jofaza, acha tamaa. Kumbuka mimi ndo wa kwanza kumtongoza yule binti. Na mimi ndo wa kwanza kukubaliwa. Lakini wewe uling'ang'ania kwamba tupite naye wote. Sasa sikiliza. Ukiendelea kuleta pigo za namna hiyo, kuna mambo haya mawili. Unaweza kumkosa ama tunaweza kumkosa wote kwa ujumla. Tumia akili.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you. I still sleep on your side of the bed, like you're coming back any second.
Wow. Fei, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini kwa nini unajifanya haunioni?
Tafadhali sipo tayari kwa hayo.
Mimi najua unanipenda, sema tu unaogopa kuniambia.
Sikia Jofather, naomba usinichanganye, sawa eh?
Ndio Faza. Kwa hiyo umeamua kunizunguka mimi na dadangu, si ndio?
Hapana, hapana. Yeye huyu ndo anayenitaka huyu. Unajua kaniita hapa ananivuta vuta, ananitongoza. Mimi simtaki, yeye ananivuta vuta kila siku na ananisumbua. Umeona? Huyu hapa ananitaka huyu dada. Sikia nikwambie wewe dada. Kuanzia hii leo sitaki nikuone tena ukinifuatilia, sawa? Wewe usitojua kama mimi na mpenzi, lakini imekuwaje hadi kwa unanishikashika hapa? Ni maana unanitaka, si ndio? Si maana yake unanitaka? Ikija kujirudia tena hii tabia, nitakufanya kitu kibaya. Saada. Wewe. Saada.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your
Rudi kwangu. Saada, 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 Saada.
Saada, mimi naomba unisamehe tu kwa kile ambacho nimekiona. Lakini haimaanishi kwamba mimi namtaka dada yako. Dada yako yeye ndo ananitaka mimi. Kwa naomba unisamehe tu. Umesikia?
I need you, even if loving you hurts my soul. I need you, even if you're somebody else's now. I need you, and I don't know how to stop. I still check your last seen time, like maybe you'll text me by mistake. I still drive past your street even though I know you moved away. I talk to God about you like he still might fix us.
Saada, hebu acha kulia bwana. Mdogo wangu, nikuuliza kati ya Dupa na Jofaza unampenda nani? Unaambia chochote. Mbona sasa unalia?
Hakuna anayempenda pale, lakini wananiforce tu.
Sasa mbona umekasirika sana baada ya lile tukio la leo?
Mimi imeniuma sana baada ya kuona na kushikashika vile, maana naona kama ni unyanyasaji tu.
Ndio hivyo mdogo wangu. Cha msingi tuangalie jinsi ya kuishi nao kwa akili. Maana ndio kama hivi tupo kwao.
Sawa dada, ila mimi naumia sana baada ya kuona ya mambo yanaendelea hapa.
Sawa mdogo wangu, mambo yakiwa sawa tutahama ili tuachie nyumba yao.
Sawa dada.
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, Saada.
Oh, I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face.
Oya, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Hivi unajua leo nimejichanganya kinoma ndugu yangu.
Kuna shida gani kwani?
Leo bana nilimtokea Fei. Baada ya kutokea Fei pale nikaanza kumpiga piga maneno nini. Ghafla sikatokea Saada bwana. Saada akasikia kila kitu ambacho nilikuwa namwambia Fei. Kwa unavyoongea mimi na yeye hapa mchongo ushaharibika, kila kitu kishakuwa shagala bagala ndugu yangu.
Na kwa nini umefanya hivyo wakati unajua tupo kwenye misheni?
Oya mwanangu, mimi nilikuwa nimeteleza tu. Na wala sikuwa na maana mbaya wala nini.
Sio kwamba umeteleza. Hizo ni tamaa. Na siku zote waga nakwambia kuhusiana na hizo tamaa zako.
Dopa, mimi nilikuwa nimezidiwa.
Sasa kama Saada mwenyewe anazingua, unahisi mimi ningefanyaje?
Okay. Lakini kuna siku utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu. Shauri yako.
But every stranger looks like you. I still sleep on your side of the bed, like you're coming back any second. Your perfume.
Pita.
Saada, nimekuja kukuomba msamaha kwa mara nyingine.
Msamaha wako unirudishie heshima yangu, na sina cha kusema zaidi ya kusema toka ndani kwetu.
Aha. Kumbe ni kiburi eh? Ina maana kati yangu mimi na wewe ni nani mwenye kwao hapa?
Lakini Jo, kumbuka mama yako alituchukua sisi kwa ajili ya kutulea, na wakati wa uhai wake alituchukulia sisi kama watoto wake. Lakini kwa nini unatutenga hivi?
Saada, mimi siwachukulii nyie kama ndugu zangu, lakini nawasaidia tu, na kwa kuwa hamtaki kutii kile ambacho mimi nakitaka kwenu, nawapa siku hizi siku mbili za nyie kuhama hapa. Umeelewa?